Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Trending News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Israeli ndiye mshindi mkubwa katika mgogoro nchini Syria. Hii ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Bwana Putin amesema katika mgogoro unaoendelea nchini Syria ni Israeli ambayo imepata ushindi. Putin alisema hayo akizungumza juu ya uvamizi wa jeshi la Israeli katika nchi jirani baada ya kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Hata hivyo, Bwana Putin amemwambia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba kile anachoendelea nacho anapaswa kuachana nacho, kwa maana kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya Syria, anapaswa kuachana na mashambulizi hayo na kuondoa majeshi yake haraka iwezekanavyo. Akizungumza katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, Bwana Putin alisisitiza kuwa ingawa wasiwasi wa usalama wa taifa la Israeli unaeleweka, Urusi inalaani kutekwa kokote kwa maeneo ya Syria, akimaanisha kusonga mbele kwa majeshi ya Syria, kwa majeshi ya Israeli katika milima ya Golani na kwingineko. Mtu anaweza kuwa na mtazamo wowote kuhusu kile Israeli inachokifanya, lakini Urusi inalaani unyakuzi wa maeneo yoyote ya Syria. Huu iliko wazi na huu msimamo wetu ni thabiti. Wakati Putin alikiri kwamba Israel inasuluhisha masuala yake ya kiusalama kwa ajili ya taifa lake, na akakiri kwamba Yerusalemu Magharibi hatimaye itaondoa majeshi yake katika ardhi ya Syria. Hata hivyo, alimwambia Netanyahu kwamba si wakati wa kuendelea kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Syria, kwani kufanya hivyo bali ni kuhatarisha pia usalama wa watu wa Syria. Anaiacha Syria katika hali ambayo kijeshi haitaweza kupambana wala kujilinda katika namna yoyote. Anatumia majeshi yake kushambulia silaha za Syria, ni ya jambo ambalo halikubaliki na anapaswa kuondoa watu wake katika maeneo aliyoyakalia. Hata hivyo, Putin alibainisha kwamba hadi sasa Israel inatuma wanajeshi zaidi kuvuka mpaka katika eneo hilo, na inaonekana kwamba wanapanga kukalia eneo hilo kwa mabavu katika eneo hilo la Golani, jambo ambalo Putin anasema kwamba haliwezi kukubalika hata kidogo. Putin alisema kwamba suala hili linazua masuala mengine na ikiwemo kusambaratika kwa suala la Syria, na mambo ya Syria yanapaswa kutatuliwa na watu wa Syria pamoja, ikijumuisha Umoja wa Mataifa. Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi ya anga katika nchi ya Syria toka kuondoka kwa Rais Bashar al-Assad na kuwasogeza wanajeshi wake kupitia eneo lisilo la wanajeshi katika milima ya Golani. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa taifa la Kiyahudi haliwezi kuruhusu makundi ya Kiyahudi ya kigaidi kujazwa katika eneo lake na hasa eneo la Golani. Tangu sasa Israeli imeidhinisha mpango wa kuongeza mara mbili idadi ya Wayahudi katika eneo la Golani Heights na kuimarisha eneo hilo, akisema kwamba tutaendelea kuishikilia Golani na kuchanua eneo hilo na kulitanua kwa nguvu eneo hilo, ilisema taarifa hiyo kutoka kwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Basi mtazamaji, pia una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe katika chaneli hii. Karibu sana hapa Trending News.